Mimi naitwa Edward Moleka, ni meneja wa tawi la Mbagala, na leo hii tuko kwenye maadhimisho haya ya Mafia Festival 2023 kwa ajili ya kuwaletea wanamafia huduma zinazopatikana Tanzania Commercial Bank. Kimsingi, Tanzania Commercial Bank tuna huduma nyingi zinazowafaa wanamafia na zinawafaa pia wawekezaji. Tunatambua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia halmashauri ya Mafia imefungua milango ya fursa zinazopatikana Mafia, especially fursa za utalii. Sasa sisi kama Tanzania Commercial Bank tuna huduma maalum kwa ajili ya wavuvi. Tuna akaunti ya wavuvi na tunatambua Mafia kiuchumi asilimia 75 inatokana na uvuvi. Sasa Tanzania Commercial Bank tumeanzisha akaunti hii ili wavuvi waweze kukua kimtaji na kuzalisha zaidi na kuweza kumiti standard ya masoko, hata utalii utakapofunguka kwa kasi hapa Mafia wawe vizuri. Lakini pia tuna huduma nyingine za maji safi na salama, tunaita huduma hii Kopa Maji. Lakini tuna huduma pia kwa ajili ya wastaafu waliokuwa watumishi wa serikali. Na sisi hapa Mafia tumeanza kutoa huduma zetu ni muda mrefu kidogo kupitia mawakala.
Yes.
Sasa kupitia fursa hizi pia tunaangalia namna ya kufungua milango zaidi ya mawakala, tuwe na mawakala wengi zaidi kuwafikia wanamafia mpaka kule visiwa vingine, kama Waziri Mkuu alivyotaja kwamba kuna takriban visiwa 8 vinavyozunguka Mafia.
Asante sana. Basi tusiwe na maneno mengi sana, naomba nimlete kwenu kijana wetu huyu, si mwingine anaitwa Bad Boy. Lakini wakati Bad Boy anapanda hapa jukwaani, tunakumbuka jana tulicheza cheza na nyoka kidogo hapa,
Sasa ni jukumu letu pia Tanzania Commercial Bank kuhakikisha tunawapata mawakala hao, lakini niseme tu kwamba wanamafia kwao hii ni fursa, kwamba wajasiriamali wowote wale wenye leseni na TIN number ambaye anawiwa kuwa wakala wa Tanzania Commercial Bank, sisi tunampokea, tunatoa mafunzo vizuri ya huduma kwa wateja na tunamsajili kwa ajili ya kutusaidia kufikisha huduma huko.
Tunakumbuka jana tulicheza na nyoka kidogo. Sasa wale jamaa wana michezo mingi na leo wametuongezea michezo mingine. Sijui leo wanataka kucheza na nani, sijui na chui, sijui na nini. Kwa hiyo atakaposhuka Bad Boy,
Hii ni fursa, wanaweza pia wakaungana nasi kufikisha huduma hizo.
Bad Boy, vijana group na wao watapanda tena hapa juu.
Na Tanzania Commercial Bank kwa kweli hapa Mafia tunaona kuna uhitaji wa hawa vikundi vidogo vidogo vya wanamafia waweze kuiunga mkono ili tuweze kuwafikishia huduma za kielimu juu ya uhifadhi wa akiba.
Sasa leo sijui wanakuja kucheza na nini. Jana walicheza na nyoka. Bad Boy, tafadhali karibu stejini. Oya watoto wa Mafia.
Kuna knowledge gap kwa kiwango kikubwa kidogo kwa wanamafia.
Oya, bado sijasikia kelele, sijasikia miruzi, au sio? Nataka niwaulize kitu.
Wanamafia walio wengi wanahitaji kufikishiwa elimu kwa kasi, especially kule vijijini.
Hivi mnamjua Zuchu nyinyi? Mnamjua Zuchu? Oya, nataka tupite naye, au sio?
Kwa hivyo Tanzania Commercial Bank sasa tumefungua milango hiyo, tumejipanga kwa ajili ya kuwafikishia hizo elimu ili waweze kuanza kufanya saving.
Basi sema ao nikupe taarifa mwenzangu. DJ, twende na sina ubaya hapo, twende na sina ubaya.
Kama nakumbuka Waziri Mkuu alisema sisi kama Watanzania tuwe na tabia na desturi za kufanya utalii wa ndani, lakini hatuwezi tukafanya utalii wa ndani bila kujihifadhia akiba, kwa sababu utalii ni pesa, na unapokuwa unahifadhi akiba unaweza ukafanya maamuzi ya kusafiri hapa na pale kwa ajili ya kufanya utalii.
Sina ubaya, hey, Bad Boy, sina ubaya.
Kwa hivyo sisi tuna account kwa ajili ya kuhifadhi hizo akiba, lakini sisi tumejipanga pia kufikisha hizo elimu ili waweze kufungua akaunti na kuhifadhi hizo fedha zao katika masharti yaliyo rahisi, salama kabisa na usalama wa hali ya juu, kwa sababu sisi tuna advantage pia, ni benki ya serikali inayomilikiwa kwa asilimia 100 kama Mheshimiwa Rais alivyotutambulisha na kutupa pongezi kwa kudhamini maonyesho haya.
Oya, oya, DJ. DJ. Unaniangusha, sina ubaya, Bad Boy. Tunataka tupite na Zuchu hapa. Mama mtoka jana, au sio? Kaniachia kazi nimwimbie mwanawe. Nataka ninengue miuno hapa mpaka mwanawe leo njoo. Oya, Zuchu anakuja Mafia aji. Oya, Zuchu anashuka Mafia ashuki. Oya, mnamshusha Zuchu hapa. DJ.
Niseme tu asanteni sana na niwakaribishe sana wanamafia waweze kufungua akaunti Tanzania Commercial Bank ili waweze kunufaika na hizi huduma nilizozitaja.
DJ. Twende DJ.
Lakini kwa kifupi pia nilitaka kusahau Tanzania Commercial Bank tumetoa mikopo kwa takribani wastaafu 150 huku Mafia.
Oya, tulia, tunapita naye. Na miuno fresh tu. Oya, watoto wa pwani miuno si kama kawa.
Kuna kiwango cha takribani milioni 250 ambacho kimetolewa kwa wastaafu huku Mafia. Kwa hivyo Tanzania Commercial Bank tayari ina sifa, inajulikana. Ni sisi tu kutanua wigo zaidi wa kuweza kuwafikia wanamafia sehemu mbalimbali.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota.
Huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno GLOBAL, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.